Muhoozi Kainerugaba alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1974 hapo Dar es Salaam, Tanzania, akiwa mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na mama Janet Museveni. Alikulia katika familia yenye ushawishi mkubwa ambapo baba yake alikuwa na madaraka makubwa katika siasa na jeshi. Hali hii ilimfundisha kuwa na mtazamo wa kipekee kuhusu siasa na uongozi. Muhoozi alisomea shule ya msingi katika Majengo Primary hapa Tanzania na baadaye alihamia Uganda ambapo alimaliza shule ya sekondari katika King's College Budo na St. Mary College Kisubi. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari, Muhoozi alijiunga na chuo kikuu cha Nottingham kilichopo Uingereza ambapo alihitimu na shahada ya sayansi na siasa mwaka 1997. Alianza kujikita katika masuala ya kijeshi na alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda UPDF mwaka 1999. Aliendelea na mafunzo ya kijeshi katika Royal Military Academy Sandhurst iliyopo nchini Uingereza ambapo alifundishwa mbinu za kijeshi. Kupitia jitihada na uwezo wake, Muhoozi alifanikiwa kupanda vyeo mbalimbali katika jeshi na kufikia kuwa kikosi maalum cha ulinzi cha rais. Katika kipindi cha miaka mingi, Muhoozi alijizolea umaarufu mkubwa hasa kupitia matumizi ya mtandao wa kijamii hususan Twitter maarufu kama X. Akaunti yake ya Twitter ilikusanya wafuasi wengi zaidi ya milioni 1 na alikuwa akitumia mtandao huu wa kijamii kama jukwaa la kutoa maoni yake kuhusu siasa, usalama na masuala ya kimataifa. Hata hivyo, akaunti yake ya Twitter ilijulikana kwa kauli zake za utata na vitisho kwa wapinzani. Moja wa matukio maarufu ni pale alipomtishia kiongozi wa upinzani Bobi Wine kusema kwamba angeweza kumkata kichwa. Kauli hii ilisababisha hasira na lawama kubwa kutoka kwa wananchi na wadau wa siasa, ingawa Muhoozi alijitetea kuwa ilikuwa ni utani. Serikali ya Uganda ilipuuza chapisho hilo, ambapo msemaji mmoja alieleza kuwa kauli za Jenerali Kainerugaba kwenye mitandao ya kijamii ni maneno ya kawaida yasiyoakisi sera rasmi. Kauli zisizo rasmi za jenerali huyo kwenye mitandao ya kijamii pia zimekasirisha nchi nyingine, hasa alipotoa maoni ya kuunga mkono Urusi kwenye uvamizi wa Ukraine na kusema kuwa Uganda ingekuwa upande wa Tigray kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia. Licha ya hayo, Museveni amemtetea mwanaye akisema ni jenerali mzuri sana na jeshi lilisema ana haki ya kujieleza kulingana na katiba. Muhoozi aliwahimiza wafuasi wake waendelee kumuunga mkono baba yake ambaye alimueleza kama jenerali bora zaidi wa mapambano ya ukombozi. Jenerali Kainerugaba anaonekana kama mrithi wa baba yake aliye madarakani kwa muda mrefu, lakini Museveni amekana kuwa anamwandaa kwa urais. Jenerali huyo mwenye umri wa miaka 50 amezidi kujihusisha na masuala ya kisiasa kinyume na itifaki za kijeshi, hali ambayo imeibua mjadala kuhusu matarajio yake ya kumrithi baba yake ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Katika chapisho lake la mwisho Ijumaa, Jenerali Kainerugaba alisema wakati umefika sasa kuacha na kujikita kwenye majukumu ya kijeshi, lakini akaahidi kukutana tena na wafuasi wake milioni 1 siku za usoni. Sio mara ya kwanza Jenerali Kainerugaba kufanya hivi, alifanya pia hivyo mwaka 2022. Kwa upande mwingine, Muhoozi alijivunia mafunzo aliyoyapata na maendeleo yake katika jeshi. Alikuwa akiona kuwa kazi yake ni kuleta amani na usalama kwa kanda ya Afrika Mashariki. Alieleza kuwa aliongozwa na Mungu katika mabadiliko yake. Hivyo mwaka huu juzi Ijumaa alitangaza kuwa anaachana na mitandao ya kijamii, akieleza kuwa alikubali kutoa nafasi kwa majukumu yake ya kijeshi kama kamanda mkuu wa UPDF. Alisema kuwa hatua hiyo ilikuwa kwa mujibu wa imani yake ya Kikristo na aliwahimiza wafuasi wake kuendelea kumuunga mkono Rais Museveni. Najua nyote mnanipenda na kwamba mtaendelea kunifuata kama upepo hata baada ya hapa, alisema Museveni katika ujumbe wake wa kuaga kwenye X. Muhoozi pia alioa mke aitwaye Charlotte Nankunda Kainerugaba na wanaye wawili, ingawa familia yake imekuwa ikijitahidi kutunza faragha kuhusu maisha yao ya kifamilia. Kwa upande wa sifa, Muhoozi amepata mafanikio mengi katika kazi zake za kijeshi, lakini pia amekumbwa na utata mwingi kutokana na matamshi yake ya utata ambayo alijitokeza hasa Kupitia mitandao ya kijamii. Wafuasi wake wengi walikuwa na maoni tofauti kuhusu mitindo yake ya uongozi, na baadhi yao waliona kuwa alikuwa akijitahidi kuonyesha kwamba anaweza kuwa miongoni mwa viongozi wa siasa katika nchi ya Uganda. Katika ujumbe wake wa mwisho kwa wafuasi wake, Muhoozi alisema kuwa ingawa anaachana na mtandao huo, bado angeendelea kuwa na msaada wa kiroho kutoka kwa wafuasi wake na angejitolea kuleta amani katika kanda ya Afrika Mashariki. Huu ni muktasari mfupi kuhusiana na General Kainerugaba Muhoozi au General Muhoozi Kainerugaba. Mimi ni Victor Silipeni nilikuandalia na kukusomea makala hii. Usiache kutufollow, kulike na kusubscribe katika chaneli yetu